Majina naitwa Joseph Richard Baratekeza. Jululigwa kweli wanapanda miti, lakini hiyo miti imekuwa kero kwa wananchi wa Jululigwa, hususan kitongoji cha Mundarangavye. Kitongoji cha Mundarangavye kuna wanyama wanaitwa ngedere. Hao wanyama ngedere wamekuwa waharibifu kwa ajili ya kwenye mazao ya wananchi. Wale ngedere senta hawapo, wale ngedere Mrukoli hawapo. Ni kwa nini hawapo? Ni kwa sababu miti ipo mbalimbali. Kitongoji cha Mundarangavye kina mirumba ambayo imesogeleana. Ile mirumba serikali mkiingilia kati mkatushauri wakulima wa Mundarangavye ama wakazi wa Mundarangavye ama walio na mashamba Mundarangavye, ile mirumba tukaipunguza angalau mita 50 kutoka murumba hadi murumba, wale ngedere tunaweza tukawafukuza wakaondoka.
Zile ngedere zile, si ndio? Zimejaa. Sasa ninachokiona hapa moja kwa moja, sawa? Utaratibu wa kuvuna miti kwanza. Umesikia wananchi? Utaratibu wa kuvuna miti, kama nyinyi mnaona jinsi ya kuokoa hili swala, mojawapo ni kupunguza ile mirumba isisogeleane, si ndio? Yaani utaratibu wa kwanza nadhani unamfuata mtendaji wa kijiji, si ndio? Unamweleza nataka kukata hii miti, kwa sababu hili lishakuwa tatizo, si ndio wananchi? Kwa hiyo tunakubaliana pamoja, mnaenda kwa mtendaji wa kijiji, unamwambia bwana, hii miti huu ili kutoa ule umbali, kwa sababu wale watabia kuruka mti na mti, si ndio? Ili akiruka ashuke chini aanze kutembea, si ndio? Na nyinyi kama mkiweka mitego yenu na kuwaswaga, wanaweza wakaogopa, kwa sababu ile miti ya kurukia rukia haipo tena. Na wale kweli wakikaa juu kuwashusha kwanza ni kazi, uongo? Lakini wakikaa juu ya mti mmoja ni rahisi kuwadhibiti, hata chini mkiwekea moto tu watatafuta pa kupita eti. Yaani mfano tu, lakini sio muende kuwachoma jamani. Kwa hiyo hili nadhani tunaweza kufanya utaratibu wenyewe, mkaandika barua kwa mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kijiji anamwambia mtendaji wa kata, wanaomba kule wilayani, sawa? Na vitongoji vya Ibuga kama pale pale kati pale Mkihahe pale tumekutana na kero ya wananchi nao mazao yao kuharibiwa na tumbili hizi ngedere. Kwa hiyo hili lote tutalichukua, tutawapekea watu wa nani, idara ya mifugo kule ya wilayani, si ndio? Wao watajua wanafanyeje. Na hili pia tutachukua moja kwa moja na hao viboko, kwa sababu tayari ni tatizo, si ndio? Wao ndo wanajua watadili nao vipi, wataliripoti wapi kuwapunguza hao viboko. Sawa wananchi? Lakini hiyo mirumba mkiomba kibali, kama mnaweza kuichana hata mpate kuni pia.
Kwa majina naitwa Shabani Yohana Semandashi, ni afisa wa mifugo kata ya Kabanga. Nafikiri tulishaweka mkutano wa wafugaji hapa, wengine walihudhuria, wengine hawajahudhuria. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda kutoa tu ushauri, japo sio idara yangu, hiyo idara ni ya mamlaka ya wanyamapori TAWA, ndio wanadili na hayo mambo, lakini kuna zile njia za asili ningependa na mimi ni angalau tu share ili wazo nilokuwa nalo. Wale ngedere ni viumbe ambao wanaogopa sana mbwa. Kwa hiyo mimi ningeomba kwa wale ambao wanasumbuliwa na ngedere, jaribuni kufuga hata mbwa. Na wale viboko wale ambao wanashambulia shambulia kule kwenye nani. Unajua kiboko wanaogopa sana moto. Nakoka moto wako pale kwenye shamba lako vizuri, akija akiona moto anaondoka. Hizo ni njia mbadala, sio za, ni zile njia za asili.
Nakumbuka ilikuwa mwaka jana kama sio mwaka juzi, hoja kama hii ilitolewa na tukaiandikia katika muhtasari na mkurugenzi akaijibu, akaleta wataalamu wa TANAPA kwa ajili ya anyway, kwa ajili ya kupunguza hao ngedere. Walikuja na silaha zao, walikuja kama mida ya saa 4, walitoka hapa saa 11, hawajashika hata huyu hata mmoja. Lakini hili afisa mifugo aliloelekeza vile vile na wao walilielekeza ni sahihi. Inawezekana kwamba Nanili ngedere wanaweza wasitoke hata kama wameona mbwa, lakini kama mbwa yupo chini na wao wako juu, sio rahisi wao kushuka kuharibu mazao. Kwa hiyo sisi tukiendelea kufuga hao mbwa, angalau wanaweza kuogopa kushuka kuharibu, baadaye wanaweza kuanza kuhama mmoja mmoja hadi wakaisha.